قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. الآية. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammadun alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuirejesha shukrani kwa Allah kwa neema nyingi. Miongoni mwa neema alizotuneemesha nazo ni kule kuweza kuwafikiwa mimi na wewe kuufunga mwezi hunu wa Ramadhan hadi siku ya leo tukiwa tayari tupo katika Ramadhani ya 9. Wallahi yatosha iwe ni shukrani ambayo mimi na wewe yafaa tuiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pana watu pia ambao tulianza na wao lakini tayari washatangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana watu tumefunga na wao Ramadhani ya kwanza hadi ya saba hadi ya nane, lakini siku ya leo wao washatangulia mbele za haki. Mimi na wewe kwa bado twavuta pumzi, tuna afya mzuri, tumeafikiwa kuifunga siku ya leo, hatukuzidi ujanja wala maarifa, illa ni tawfiqun min Allah, ni tawfiki kutoka kwa Mungu. Shukuru kwa hilo tu kwanza yatosha, iwe ni shukrani ambayo yafaa tuiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia katika maudhui yetu, tupo na kisa min qasas alqur'aniyya, tupo na kisa miongoni mwa visa ambavyo kwamba vimekuja katika Al-Qur'anul Karim. Na kama tulivyotangulia kusema ya kwamba kisa katika Al-Qur'anul Karim ni tofauti na visa aina nyingine na habari nyingine. Habari za Al-Qur'anul Karim ni habari za ukweli, tofauti na wewe kutukua gazeti, kusoma gazeti ama kupata habari kwa mtu mwingine, kwa sababu anayesimulia habari za Al-Qur'anul Karim ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman asdaqu min Allahi haditha, Mwenyezi Mungu ndiye anayesimulia habari kama hizi, mambo ambayo kwamba yaliwapitia watu fulani, ima walifaulu ama walifeli katika mtihani ule, lakini anayekuelezea haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapoisoma Qur'an, tunapoelezana kisa katika visa vya Qur'an, huwa yataka ibra, yataka mazingatiwa, yataka mtu ajaribu kuyazingatia vema, kwa sababu si habari ambayo hupeana mimi na wewe ama tukasoma stori za Juha Kalulu kwenye magazeti, ni tofauti na maneno ya Al-Qur'anul Karim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza akisema ya kwamba Qur'an ina qasas, ina ahsanul qasas. Al-Qur'anul Karim, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, sisi Muhammad tutakueleza wewe, tutakupa kisa wewe, lakini ahsanal qasas, visa ambavyo kwamba ni vizuri.
Pana ibra ndani yake, pana ibra ndani yake, pana mazingatiwa ndani yake. Na wanaozingatia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alizungumza ya kwamba katika visa hivi huwa pana ibra, lakini liulil albab, watu wenye akili. Kwingine Mwenyezi Mungu akatuonyesha akimwambia Mtume faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun, waeleze hizi habari, wape visa Muhammad wa watu waliopita ambao vipo ndani ya Qur'ani, henda wakawa ni wenye kufikiria. Yataka fikra, yataka i'tibar, yataka kuzingatia, uangalie ni kitu gani kilimfanya huyo afaulu, na uzingatie pia ufikirie ni kitu gani kilimfanya huyo afeli huno mtihani. Kisa ambacho kwamba tumeanza ni maneno ama ni kisa cha mmoja miongoni mwa kaumu Musa ambaye ni Qarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimulia habari hizi akisema, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa ni miongoni mwa kaumu Musa, ni mmoja miongoni mwa watu wa kaumu Musa, watu ambao walitumiliziwa Nabii Allahi Musa alayhi salam, lakini fabagha alaihim, akawadhulumu wao. Qarun, ukisoma riwaya zilokuja utamuona ni mtu ameelezwa ya kwamba tarikhi yake hakuwa tajiri mwanzo, alikuwa ni mtu tu wa kawaida, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mahirun bitaurat. Taurat kitabu alichoteremshiwa Nabii Allah Musa, alikuwa ni hodari yeye, akielewa sana Taurat. Kisha tumeelezwa ya kwamba alikuwa ni ibnu ammi Musa. Pia katika baadhi riwayati wamezungumza kwamba ni mwana wa ammi yake Musa. Tukaeleza kwamba nasaba si chochote. Bado tusonga mbele tukimwangalia Qarun, ni kitu gani ambacho kwamba kilimfanya afeli mtihani kama hunu? Maana utajiri ambao kwamba alipewa Qarun ni utajiri wa hali ya juu, ni utajiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegusia katika Al-Qur'an wakati aliposema wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Asema tumempatia Qarun kutokamana na kunuz, mabenki, tumempa mabenki. Ma inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo zake zikilemea kipote, kikundi cha watu ikibeba funguo hizi wakilemewa. Katika baadhi riwayati wakisema mpaka ngamia 40 mara nyingine wakibebeshwa funguo hizi na zikiwalemea. Na kila funguo ni sehemu ya mali, kila funguo ni benki ya mali. Ni funguo ngapi ambazo kwamba zilikiwalemea ngamia 40? Hapa takana usawirishe. Ukipata idadi ya funguo, basi ni mabenki mangapi ambayo kwamba alikuwa ameamiliki Qarun? Ukipata taswira ya mabenki ambayo kwamba ameamiliki Qarun, basi ni mali mangapi ambayo kwamba alikuwa ameamiliki Qarun? Kila benki imehifadhi mali, kila benki imehifadhi mali. Mungu aelezea sehemu katika hizi mali, akakwambia funguo zake zikilemea kikundi cha watu. Na wengine wamesema kwamba kikundi huanzia kuanzia 10, watu 10 mpaka watu 9, bali baadhi riwaya wengine wamesema mpaka watu 40 pia. Tena Mungu asema ulil quwwa, Mungu amewasifu watu wenye nguvu, si wale wenye njaa, huzibeba na zikawalemea. Ikhwani, ni utajiri kiasi gani? Hapa bila shaka picha inakuja ya kwamba utajiri aliopewa ni utajiri wa hali ya juu sana. Utajiri aliopewa Qarun ni utajiri wa hali ya juu. Wanasema Ufalme Mwenyezi Mungu aliwapatia watu wanne: Nabii Allah Suleiman, Dhulqarnain, na watatu, wawili walikuwa ni Waislamu, Dhulqarnain na Nabii Allah Suleiman. Watatu ambao kwamba walikuwa ni makafiri ni huyu mmoja Qarun, utajiri ambao Mwenyezi Mungu ameusimulia ndani ya Al-Qur'anul Karim. Qarun, Mwenyezi Mungu asema fabagha alaihim, akawadhulumu wao. Na hii ndio tabia ya mali. Hapa ndipo tutakapozuia inshallah leo. Asema fabagha alaihim, kawadhulumu wao, tajabbara wastakbara tatawala alaihim. Na ni tabia ya mali. Mali ina ghurur, illa man rahima rabbi. Maana wapo pia ambao wao wana mali na hazikuwaghuri mali zao, lakini mu'dhamuhum, wale wengi wao wewe utawaona sahihi, mwenye mali mara nyingi utampata ni mtu mwenye ghurur, na sio wote, kama tulivyotangulia kusema, si wote. Wako pia ambao kwamba wao wanayatumia katika mambo ya kheri, na wanakwambia mali yeyote ambayo kwamba utayatumia fi ghairi ta'ati llah, katika sehemu isokuwa kumtii Mwenyezi Mungu, basi mali yale yatakuwa ni alwailu walwabal, mwisho wake ni maangamivu tu, yatakuangamiza tu kama hutoyatumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali kama yale yatakuangamiza tu, mwisho wa mambo utaangamia, yatakupoteza, yatakughuri, utayatumia vingine, utayatumia vibaya, itakuwa ni sababu ya halaki, ya maangamivu. Mali utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an al-Karim baadhi ya sehemu atuambia anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, toeni, fanyeni infaq katika mali alowapatia Mwenyezi Mungu, yafanyieni infaq, yatoeni. Lakini mali gani? Mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, katika yale ambayo kwamba amewajalia nyinyi ni wenye kuyakalia. Yani Mungu amewapatia mali, mumeyazuia, mwafanya makhalifa kwa mali yale, amewatawaza katika mali yale, basi hayo mali yafanyieni infaq, kwa sababu si yenu. Mimma ja'alakum, ingekuwa ni yako ungeambiwa atoe tu mali yako, na huja pia toeni mali yenu, lakini umefanya kuazimwa tu hiki wakati wote utapokonywa. Hiki umefanya kuazimwa wakati wowote utapokonywa, ima upokonywa ukiwa ndani ya dunia na wewe waangalia, mara umeishiwa. Wangapi tumekulia tukiwaona ni matajiri, mara wamekaa hawajielewi na hakuyatumia popote pengine, na pengine amepotea nayo akapoteza, akafanya mambo ya kufanya ya ukorofi, bali hisabu ya msubiri. Wangapi ni wangapi ambao kwamba utawaona wewe ulipoinukia tu habari zao, tajiri fulani, tajiri fulani, lakini kisha hakuna kitu. Kwa hivyo mali utayaacha ima ndani ya dunia ama utaondoka wewe uyaache hapa duniani, yarithiwe na wengine. Sasa ni pale unapopewa na Mwenyezi Mungu uwe utayatumia vyema. Qarun alipewa mali mengi sana, lakini kitu kilichompoteza Qarun ni ghurur. Na hii aya picha ya kwanza yatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu wenye kughurika na mali. Hii aya yatupa picha kwamba Mwenyezi Mungu achukia tabia za watu wenye kughurika na mali. Mali hayafai kughuri, yafaa wape mgongo bwana, na ukipata basi yatumie vizuri. Tajabbara wastakbara alaihim fabagha alaihim. Wenye tafsiri wasema kwamba Qarun alifanya kiburi, na kiburi chake alikipata kwa sababu ya mali. Kaanza kuwadhulumu wenzie, akiwafanyia ukorofi, akipewa nasaha hataki nasaha. Na vile vile utaona ndio ulimwengu pia tulionao. Ni ngumu sana wewe kumnasihi wenye mali, ni ngumu sana wewe kumpa nasaha mwenye mali na akakusikiliza.
Illa man rahima rabbi, maana wako pia ambao Mwenyezi Mungu amewachagua, alladhina ikhtarahumullah, wapo ambao wao mali yao yatumia vyema, na ukiwaonyesha ndugu yangu unavyokwenda sivyo, yeye akasikiliza akifahamu ya kwamba haya si mali yangu, ni kitu Mungu amenitawaza niwasaidie wengine. Na wakati akionyesha mimi nimedhulumika namna kadhaa kadhaa, yeye yuko tayari kusikiliza na hakuondoshi. Si kama Qarun anaambiwa la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, sema innama utituhu ala ilmin indi. Majibu yake alijibu kwamba hayo mali nimeyapata kwa elimu yangu mimi, bimaharati, asema nimeyapata kwa ujuzi wangu. Mungu ajua kwamba mimi nastahiki kupewa haya mali, kwa hivyo ujuzi wangu ndio yalonifanya, ujuzi wangu ndio ulonifanya niamiliki haya mali. Alisahau kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Al-amwal siku zote itakuwa ni neema ama ni nikma. Yatakuwa ni neema kwako ukitambua hii ni neema ya Mwenyezi Mungu na ukaishukuru neema ya Mwenyezi Mungu, na yatakuwa ni nikma, mateso na hisabu kusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu wakati utakapokuona kwamba hiki nimekipata kwa nguvu zangu na uhodari wangu, ukighurika na yale mali. Sasa kitu kilichomfanya Qarun aende sivyo, kitu kilichomfanya Qarun awe atakuwa miaka na miaka husoma Qur'ani hini, habari zake zasomwa ni nini? Ni al-kibru, kiburi. Tajabbara wastakbara alaihim, aliipa kiburi. Na siku zote ukiipa kiburi tu kuishi, na ukiwa na ghururi katika mali, mali yakikughuri, kitu cha kwanza yale mali yakikughuri yatakuvisha kiburi. Kitu cha kwanza katika ghururi zako wewe, ukighurika na mali yako, wewe utavawa na kiburi, utakuwa ni mtu kiburi sana wewe. Kibri, hutaki kusikiliza mtu. Wewe utaniambia nini bwana? Una lipi la kuniambia wewe? Una lipi la kuniambia? Ndio lugha za kileo. Utaniambia nini? Una lipi la kuniambia? Analo la kuambia, msikilize mwanzo. Ana jambo atakueleza, henda likakunufaisha. Lakini kile kibri ndio chamfanya asiweze kusikiliza. Na mali hayo hayo yamekuwa mazuri, watu wakasifiwa. Kina Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman alikuwa tajiri, Mungu amemfungulia, lakini mali yake Uthman amekufa akiwa mahali ameyagawanya kila sampuli. Sayyidina Uthman ameweza kulisaidia jeshi la Usra katika ghazwa ya Tabuk, jeshi ile lilikuwa zito. Mtu huja, ya Rasulullah, nataka kwenda jihadi mimi, lakini sina chochote. Uthman anambia Rasulullah, mwambie enda achukue ngamia wawili pale, achukue hiki ajisaidie. Enda akachukua mali ya Uthman, mali ni yake mwenyewe, amwambia chukua mali twende. Mtu chukua mali akajisaidia, akaenda jihadi. Sayyidina Uthman msafara kutoka Sham waingia Madina, waingia na faida na mali aliyobeba ya Sayyidina Uthman, yamekwenda kuuza mali, yamebeba chakula Sham, yaingia Madina, na tayari Madina pana njaa kiasi, maswahaba imewatingisha kidogo. Yalipoingia haya mali si ya kwangu, haya mali ni ya Waislamu, chukua kila mmoja anapotaka. Na alikuwa na timing nzuri hapo hapo, alikuwa na time nzuri ya kutegea, kwa sababu chakula hakuna, ndio kimeanza kuingia, aweza toa mikopo vizuri, aweza uza bei anayotaka. Lakini dunia haikumtawala Uthman. Sayyidina Uthman dunia haikumtawala kabisa. Akayatoa mali yale, asema kila mtu achukue vile anavyotaka, chukua, nenda chukua wewe unga, sijui nini, chukua, nenda kale tu, hakuna kulipa kitu. Watu wana shida ya maji, watu wana shida ya maji. Pana kisima cha uzwa Bi'ru Rauma, amekwenda ukinunua Sayyidina Uthman. Katika tarikhi, soma tarikhi ndefu, amekwenda ukinunua, asema hii ni mali ya Waislamu. Hataki kujua ati nitauza bei mzuri maji hapa yatakwenda vizuri, badala ya shilingi 10 nitauza 20, maana wewe hesabu zako ni hizo. Badala ya 10 kule kwenu, kwa kuwa hakuna maji ule mtaa huwauzia 20 hasa wewe. Hakufanya namna hiyo. Akasema la, Bi'ru Rauma hii ni mali ya Waislamu. Hivi ndivyo walivyotembea.
Mali Mungu akikuruzuku basi ni wepesi mno wewe kuipata pepo, ni wepesi sana lau utayatoa katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau utayafanyia infaq, jenga madaris, jenga misikiti, saidia al-aramil, saidia mayatima, angalia wajane, kila sampuli wewe, basi ukifa nafikiri huwa haikubakia kitu ya pepo ila kifo tu. Swali swala zako tano na mengine uyafanye, mazuri uyafanye, mali yako yani unajenga akhira. Na ndio wasia mmoja miongoni mwa wasia tano ambazo kwamba nyasia tano ambazo kwamba jamaa walimpa Karun. Katika nyasia tano kuna wasia tutasoma huko mbele moja baada ya nyingine. Katika wasia tano ambazo kwamba wale jamaa watu wazuri wapo katika kaumu Musa walimfuata Karun. Karun, wewe Mungu amekuruzuku sana bwana, mali mengi unayo, lakini haya mali yako wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, zengea nyumba ya akhira kwa mali yako. Mungu amekupa mali mengi, tafuta nyumba ya akhira, jenga akhira. Lakini ghurur, kiburi na ghurur za kidunia zikamchukua. Ndio tukasema ukivawa na kiburi, kitu cha kwanza ghururi za kidunia zikubeba, itakuvesha kiburi. Na ukivawa na kiburi wewe umekwisha. Na kibri ndiyo maasi ya kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maasi ya kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu ni kiburi. Kwani Iblis alayhi laana alikataa kumsujudia Adam kwa lipi? Walipoambiwa wamsujudie Adam, alimwambia Mwenyezi Mungu kitu gani? Siwezi kumsujudia Adam, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Katika aya nyingine alipoambia msujudieni Adam, aba wastakbara wa kana min alkafirin. Iblis aliiza, alikataa kabisa, kafanya na kiburi, akawa miongoni mwa watu waliomkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maasi ya kwanza yalomfanya Iblisi aangamie kila kitu ni kiburi. Sasa kumbuka hata Sayyidina Umar ibn al-Khattab mara moja alimuona mmoja atembea barabarani kwa gogi. Yote kwa gogi, tembea na kujisikia. Ile kutembea na mtu yani kama gari bovu vile tu, huku na huku, barabara yote umebeba wewe. Angalau wenye senti gari zao zikipita, hakujali hata nani, kipikipiki chako za kugonga la mbali watupa huko. Ajua hata utamshtaki wapi. Lakini alipomuona Sayyidina Umar ule kijana tembea mmoja tembea na gogi barabarani, akasema a'udhu billahi min ikhwani shayatin, najilinda kwa Mungu na ndugu zake mashetani, najilinda kwa Mungu na ndugu zake mashetani. Sababu shetani Iblis kitu cha kwanza alichokifanya ni kiburi, na huyu kinachomfanya atembee hali hii ni kujisikia na kujiona kiburi, ni kibri kimemvaa, akajisikia akajiona yeye ndio yeye. Na ndio wasia ambao Luqmanul Hakim alimpa mwanaye katika wasia zile alizompata mwanaye katika Qur'anul Karim. Luqman, sura Luqman ukiangalia utaona mwambia mwanaye wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa gogi, wacha taratibu. Senti zako zisikufurishe kichwa, utaziacha hizi. Wewe ni mustakhlafun fi haya mali, wewe umewekwa tu, umepewa tu kama amana, yazuie. Pana siku utayaacha hapa hapa na jamaa watayarithi kabla tena. Ukifa hata hujazikwa, jamaa tayari ile nyumba yangu, mwingine mbele gari langu. Jamaa kwanza mzikeni, hata kuzikwa uziko jamaa hujawanya kabisa. Sasa yapatilize wakati kama huu ambao kwamba wewe upo hai, usiwe kama Karun, usifanye kibri yasikughuri mali yako. Uache tabia za Karun, tembea na tabia za Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, tembea kama alivyotembea Abdurrahman ibn Auf, ambao walifanya biashara wakafungukiwa na wakisaidia.
Tembea kama alivyotembea Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam, ambaye alikuwa ni mutawadhi kupita kiasi, nyenyekevu, mlaini kwa waumini, mlaini kwa waumini, mnyenyekevu mpaka kwa watoto wadogo. Mtume akikaa na wao, akizungumza na wao, akiwasalimia. Sio wewe ukipita, hao si watu wa kuwasalimia wewe. Ah, shekhe kuna nani? Ama huwezi kukaa na sisi kwa lipi? Umezidi nini? Ha? Umezidi kitu gani? Mimi hupenda sana kuzungumza neno hili. Ule Malik ibn Dinar alimuona mmoja akitembea kwa gogi na kujisikia, tembea jiona na kujisikia, kijana barabarani kama hao wetu vile namna walivyo, namna wanavyotembea barabarani, wakishafanya mambo yao aweza kupiga kumbo hata hajui kama amekugonga yeye, wewe ndio waumia. Ah, kijana nini ya kijana alipokuwa atembea namna hiyo, huyu Malik ibn Dinar akamwambia, mwanangu kijana, usitembee hali hiyo. Kijana akamzungukia akamwambia, ataarifuni, wanijua wewe? Wanijua paka unaeleza hayo? Twajuana. Wale wale wakamwambia, twajuana mimi na wewe, potea. Amwambia wanijua? Amwambia naam, nakujua. Man ana, ni nani mimi? Akamwambia awaluka nutfatun madhira, mwanzo wako wewe ni tone la manii lile ambalo kwamba ni visa, kama yai visa. Yai visa ukipigwa nalo la uso hapo utainuka sasa hivi ukaoshe uso, hutaki ya kuguse nini, ni uchafu nini, sio nuka. Asili yako mwanadamu, kwani ni nani wewe? Okay, hapo ulipokaa wewe ni nani? Mwanadamu matatizo makubwa huwa haangalii asili yake yeye ni nani. Na mwanadamu angeitambua asili yake yeye ni nani, asingeyafanya ya kuyafanya, asingetembea na kiburi, asingemwonyesha mwenzie unyonge, lakini angeitambua. Mushkili ukiona mtu hujisikia, ajiona yeye ndio yeye, huwa hajajitambua yeye ni nani. Na hilmu ya Mwenyezi Mungu imemghuri. Mara nyingi sana mwanadamu hughurika na vitu kama hivi. Malik ibn Dinar apambana na kijana, kijana anamwambia wanijua? Akamwambia awaluka ni nutfa madhira, ni tone la manii ambalo kwamba ni tena madhira, visa chafu tu, uovu, yani lanuka. Wewe mwenyewe likugusa, utaki hata likugusa, uvuta haraka haraka na yako mwenyewe maji yale. Wa akhiruka jifatun qadhira, mwisho wako wewe ni mfu uliye mchafu. Lau utakufa hatuwezi kuweka hapa siku mbili, utanuka, tutakukimbia. Njia hii hatuipiti, hii barabara tutaikimbia sisi. Lakini wewe kwanza taka uelewe ile kuzikwa yenyewe, wenye fikia kwamba wewe wazikwa kwa sababu ya kuficha raihatul mayyit, huficha ile harufu ya ule maiti. Ile kuzikwa pia umestiriwa wewe, kuficha ile harufu yako. Awaluka ni nutfa, mwisho ni jifatun qadhira, wama bainahuma tahmilu al-adhira, na baina yako wewe ni mani, tone la mani, maana asili yako ni tone la mani, mwisho wako ni mfu. Na hapo baina yako wewe ni mani na mfu, kama sasa ulivyo sasa hivi wewe hapo ulipo ni mfu mtarajiwa. Si kuna bwana harusi mtarajiwa? Hakuna bwana harusi mtarajiwa, na kuna mfu mtarajiwa ambaye ni wewe, mimi, wewe ni wafu watarajiwa. Kama unavyotambua kuna bwana harusi mtarajiwa, basi kuna na mfu pia mtarajiwa ambaye ni wewe. Lakini uliposahau kwamba wewe ni mfu mtarajiwa, ukafanya mambo utakayofanya, kibri, balaa, nini, shekhe, taratibu. Mwisho wako, mwanzo wako ni mani, mwisho wako ni mfu. Wama bainahuma tahmilu al-adhira, na hapo baina yako wewe ni tone la mani na mwisho ni mfu ulio mchafu. Hapo baina yake tahmilu al-adhira, wabeba choo, umebeba mavi wewe. Hapo ulipokaa hivi sasa umebeba mavi. Hata kunywa juice gani jana ulokunywa, ulikula biriani ya nguvu, minyama na nini, kila kitu, sio? Na alopiga sima, nyote sawa sawa, hakuna tofauti yoyote. Na ukifa utatiwa kwenye kabri na sanda, huenda na kaunda zako, huenda na mikaunda kule. Sasa kiburi cha nini mwanadamu? Ikiwa hali yako ni hiyo, kiburi cha nini waivaa? Pesha kiburi kwa nini? Ni mali yamekughuri, kama alivyoghurika nani? Karun.
Qarun kilichomghuri ni mali. Kwa hivyo hiki kisa cha Qarun, picha ya kwanza yatupa picha ya kwamba tahadhari sana wakati ukiruzukiwa usighurike na mali yako, kwa sababu kilichomfanya Qarun afeli mtihani ni kughurika na mali yake. Mwanadamu asili yake ndio hiyo. Ukitambua asili yako yatakuwa mepesi mambo, lakini ukiona mtu ajisikia, ajiona, huwezi kuzungumza na yeye, hawezi kana nyinyi, yeye ndio yeye, fikra ni fikra yake, rai ni kwa cheo kimoja, pengine hata hana mali. Kuna wengine hata hawana mali, wengine ni vijisehemu amepata cheo tu cha kuandika watu kazi, pengine basi kibri alichonacho shehe, hata huwezi kumsalimia, ni makosa. Yani hutoi rai ikapita rai yako, rai yake, fikra ni fikra yake, kila kitu ni yeye. Taratibu shekhe, washawirhum fil amr. Mtu mwenyewe akishauri maswahaba, wewe unaanza shauri taratibu, mwao kazini pamoja, saidianeni na mengi. Kibri tuacheni akhi, haitusaidii kitu, bali ni hasara tu, bali ni maasi ya kwanza ambao aliasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu hughurika sana wakati akipata mali. Mali ni haraka sana, ya mghuri haraka mwanadamu. Na wako pia alladhina ikhtarahumullah, wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewahifadhi na hizi ghururi za kidunia. Mungu amewachagua akawaeka kwenye group ya Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, na kuna wengine nao ni group ya Qarun. Sasa tafuta namna wewe uwe group ya Sayyidina Uthman, usiwe group ya Qarun, ni hatari. Sayyidina Uthman asifiwa ila qiyam saa. Wewe nayo ukifa watu wakutaja masha Allah fulani amefanya, Mungu ajua aliyoyafanya, masha Allah. Sio ukifa afadhali afe, amenidhulumu, amenifanya hivi, mwana kufa akaenda asirudi. Unaani shekhi? Hizi zote ni dhulma ambazo kwamba wamedhulumu watu, ni maisha namna walivyoishi na watu. Ndio ukifa sa watu wengine hata hukuangamiza kamwe baada ya kufa, ushakufa na hukuombea ufe zaidi, ni hatari. Qarun kana min qaumi Musa, alikuwa ni katika kaumu Musa, lakini fabagha alaihim, aliwadhulumu. Qarun aliwadhulumu, aliipa kiburi, kawakalia juu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma yake mwenyewe. Utaona mara nyingine mtu hufanya dhulma, akawadhulumu, akawanyanyasa, kafutwa wa kufutwa, pengine dhulman wa udwanan, kafanywa ya kufanywa, kapokonywa senti zako, kadhulumiwa mashamba yako, kisha bado yeye Mungu amemfungulia tu, humwangamize yeye, bado amefunguliwa tu. Inna Allaha la yumli lidhalim, lakini fa in akhadhahu lam yuflithu. Mungu mara nyingine humpa nafasi dhalimu pia. Mungu mwenyewe kwa hikma yake, yeye ndiye anayejua hikma yake mwenyewe, humpa nafasi dhalimu mara nyingine. Ule dhalimu akaona yeye, na isikupigie fikra kwamba ukiwa na mali nikupendwa na Mungu. Pana wengi wanaopendwa na Mungu na hawana mali. Pana mali ni mtihani mkubwa, mali ni ikhtibar min indillah. Sasa anakuangalia Mungu utayatumia namna gani. Kwa hivyo Mungu humpa nafasi mara nyingine yule dhalim, lakini hasa akiamua kumtwaa, lam yuflithu, hamponyoki, huponyoki kabisa. Kwa hivyo rudi kwa Mwenyezi Mungu, waombe radhi waliowakosea, waregeshee haki zao. Usitembee kama alivyotembea Qarun, tembea kama alivyotembea Sayyidina Muhammad, tembea kama alivyotembea Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Wacha tabia za kiburi, kuwa mtu mnyenyekevu. Maana kinyume cha kiburi ni mtu kunyenyekea, kuwa mnyonge kwa wenzio, kwa sababu sifa ya kiburi ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Alkibriyau ridai wal azamatu izari faman naza'ani minhuma qadhaftuhu fi nari, katika riwaya nyingine alqaituhu fi nari, fi nar. Mwenyezi Mungu asema kibri ni kishali changu, ile kishali ambao ukibandika hapa baada ya kuvaa kanzu zako mwenyewe. Wala adhamatu izari, na ukubwa. Sio hata ukubwa wewe ni mkubwa, mimi ni mtu mkubwa, lazima munitambue, mimi ndio mkubwa wenu, sawa. Lakini hiyo tabia ya ukubwa, anayependa sana ukubwa yeye, ukubwa ni sifa ya Mungu. Wala adhamatu izari, Huo ukubwa ni kishali changu. Faman nazani minhuma, atakayenivua miongoni mwa hizo viwili, umvue Mwenyezi Mungu kishali chake, ama umvue Mwenyezi Mungu izari, kikoi, basi qadhaftuhu, Mungu asema nitamtia motoni, finari, nitamtia motoni. Yani ukaivesha wewe sifa ya Mungu ya kiburi, ama ukaivesha sifa ya ukubwa ambayo ni sifa ya Mungu, maana almutakabbir ni Mwenyezi Mungu, ukaivisha wewe ile sifa, basi Mungu asema nitamtia motoni. Katika nyingine, wala ubali wala sijali, tamtupa motoni mimi. Si sifa mzuri. Mali alokupatia Mwenyezi Mungu ni mtihani. Mungu anakuonja, Mungu anakuangalia utatembea namna gani, utakwenda hali gani, utanishukuru mja wangu, utambue ni mali nimekupatia, usaidie wengine, ufanye mazuri, uyatumikie kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, ama utakufuru. Ni mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu huwa amekupatia na kuangalia tu. Kwa hivyo usighurike na mali yako. Na mara nyingine pia mwanadamu utaona hughurika wakati yeye hudhulumu, na akiangalia mali anapungukiwa, riziki inasonga mbele, riziki yaingia vizuri, basi humghuri sana. Na hii ghururi hii yatembea kwa kila mtu. Utaona wamuasi Mwenyezi Mungu na wewe walishwa wavishwa, lakini ni hilmu ya Mwenyezi Mungu ile, ni upole wa Mwenyezi Mungu. Usikughuri sana, hisabu ipo. Ndio mmoja katika salaf alisoma idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat, kasoma akafika ya ayuha alinsan ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Mmoja aliposoma aya hii, e mwanadamu, lipi linalokughuri kwa Mola wako? Mola aliyekuumba akakusawazisha. Ilikuwa Mungu ana uwezo wa kutoa kwenye tumbo la mamako ukiwa wewe ni kilema. Mungu alikuwa na uwezo akulete duniani ukiwa ni kilema. Mungu alikuwa na uwezo akutoe wewe ni nofu tu la nyama, hujielewi, ama akutoe ni mtu umeumbwa lakini ni jitu tulipo. Mungu anaweza kufanya atakavyo, lakini Mungu sawaka faadalak, Mungu amekusawazisha shekhi, amekueta ukiwa sawa sawa, mashallah, mzima, kakubandika sura ambayo kwamba mzuri, ukapewa sura mzuri. Sasa wajifakhiri kwa lipi? Basi Mungu amekufanyia wema, si uregeshe wema? Hal jazaa'u lihsani illa lihsan, lipa mema yote aliyokufanyia Mwenyezi Mungu. Mwisho umekuja ukamwasi, mja wangu hani abudu, ukahutaki kumwabudu. Mja wangu swali, hutaki kuswali. Funga, hutaki kufunga. Toa haya mali kwa ajili yangu, hutaki kutoa. Kitu gani cha kughuri? Mmoja aliposoma ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, akatokwa na neno akimwambia hilmuka ya rabbi, hilmuk, upole wako Mola wangu, upole wako ni upole wako ndio umenighuri. Kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo pale umemwasi kutia kibati pale pale, umemwasi hutaki kutoa, kupokonye hapo hapo, lakini Mungu akukujulia zaidi. Ule upole wake Mwenyezi Mungu alipokubeba wewe ukaghurika. Taratibu shekhe, ni hisabu. Mungu amekupa nafasi, inna Allaha la yumli lidhalim. Hatari, usighurike. Huyu bwana anamwambia ya Rabbi hilmuk, Mwenyezi Mungu ni mpole sana. Sasa upole wa Mwenyezi Mungu utambue vema, mtumikie vema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukiruzukiwa, Mwenyezi Mungu amekufungulia riziki, jaribu sana kuepuka tabia za al-ujb wal-kibr, tabia za kujiona wewe ndio wewe, tabia za kuipa kiburi kwa sababu ya mali yako. Tahadhari sana, kwa sababu Qarun aliangamia kwa sababu ya kuipa kiburi. Walkibriyau sifatun li rabbina fatajannabha, kibri ni sifa ya Mola wetu, iepuke. Sifa ya mu'min huwa ni mtu mpole tu, ni mtu hutembea taratibu katika ardhi, anakuwa na muamala mzuri na wenzie, hawi mkorofi, hafanyi tabia za ukorofi, anatembea vizuri na wenzie. Sasa Qarun, kitu kilichomfanya afeli Ni tabia za kuipa kiburi, na kinyume ya kiburi ni mtu kuwa mnyonge kwa mwenzie, kuwa mnyonge, kuwa mtu mutawadhi tu, mtu kawaida tu. Pana watu ni matajiri hata hawatambulikani kama ni matajiri, mtu kawaida tu, amekaa na watu kawaida, azungumza kikawaida na watu, na ikihadia pa kusaidia husaidia pale anapoweza. Yani tutembeeni namna hii, tutembeeni hali hii, tutembeeni kama walivyotembea masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Hivi ndivyo walivyotembea, walikuwa na tawadhu hali ya juu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Umar amekuja kuulizwa na Warumi, hutafutwa katika watu, Umar uko wapi? Ametumwa, nenda kamsome Umar ukoje? Kiumbe huyu hutawala kila sehemu, ni vipi? Mbona watu wake wanamsikiliza sana mtu huyu na jeshi lake limeenea kila sehemu? Akatumwa mmoja aje amtembelee Umar, amwangalie uko namna gani. Basi akija tu amtafuta Umar, ampata Umar amelala chini ya mti, na ni khalifa wa Waislamu, ni khalifa wa Waislamu, ampata amelala chini ya mti. Hakufikiria kitu kama hicho, kwa sababu aliona labda ni khalifa, ana jumba lake kasri la hali ya juu, sio? Ana jumba la hali ya juu, nitampata ana ulinzi wa labda geto 4 5 ndio mpate bosi. Ampata chini ya mti amelala. Yule bwana ambaye Umar, huyu jamaa akauliza, ahadha Umar, huyu ndiye Umar? Amba huyu ndiye Umar. Umar akifanya kunyanyuka kuinuka, akamwambia laqad hakamta fa'adalta faaminta fanimta. Umari, umehukumu katika hukumu yako Umari, fa'adalta, ukafanya uadilifu, hukuwa dhalimu Umari, wewe ulifanya uadilifu. Faaminta, ukaaminisha Umar, fanimta, ukalala. Kwa sababu leo ungekuwa ni dhalimu katika hukumu yako, usingeaminisha kulala hapa leo. Na yoyote aliyedhalimu si rahisi kulala pale barabarani, ajua atakula jiwe. Kama huna pia kumfanya kama ni jiwe atakutandika, sababu jamaa ulimdhulumu ardhi yake, pengine ulimdhulumu kishamba chake, ulimpokonya senti zake, hukutafutia timing tu hapa. Lakini Saidina Umar amepatwa amelala, mpaka Mrum ambaye si Muislamu atoa ushahidi, amwambia laqad hakamta fa'adalta faaminta fanimta, umehukumu ukafanya uadilifu ukawa na imani Umar, ukaaminisha, ukalala hapa. Na anayelala ni mtu mwaminifu, kulala raha mustarehe, sababu unajua raia wampenda mwenyewe. Ukiwa mwaminifu watu watakupenda tu. Kwa hivyo usiwe dhalimu ukiwa umepewa cheo chochote, usiwe dhalimu ikiwa umepewa mali. Kumbuka mali ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo itakusaidia sana kuingia peponi haraka, na ni nikma wakati ukishindwa kuitambua kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Ni mateso na maangamivu ambayo kwamba yatakutia kwenye maangamivu kama hutoyatumikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, huyu aliwadhulumu na mabenki yote ya mali aliyopewa, aliwadhulumu wenzie, akaipa kibri, akawa hataki kusikia chochote. Inshallah katika siku za usoni tutakwenda mbele tumwangalie Qarun wakati alipopewa nasaha, akiambiwa la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin, alipoambiwa wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ana maneno gani ambayo kwamba aliyajibu Qarun? Na utaona ndio picha ya hawa wetu tulionao leo, ukiwapa nasaha wao na majibu ambayo hakupatia hata ni hatari. Kwa hivyo kisa hiki chatupa picha ya kuacha tabia za ukiburi, wakati Mwenyezi Mungu ikiwa amekuruzuku kichache, kitumikie katika taatullahi, mtumikie Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mazuri, kwa kusaidia wenzio na kwa kuwasikiliza pia fikra zao na araa zao, tembea nao vema. Hiyo ndio picha ya kwanza. Lakini yasikupe ghururi za kidunia ukaghurika, ukawa na kibri, ukajiona, yatakuangamiza. Mwenyezi Mungu atujalie kwa kile kichache alichoturuzuku iwe ni sababu ya kuingia nacho peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwasaidie wengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.